Trading ni chanzo kizuri sana cha kuweza kujipatia kipato, na naamini mpaka umeamua kuingia kwenye industry hii ni unahitaji utengeneze kipato cha ziada, lakini unaweza ukawa either haujui uanzie wapi au ushaanza lakini umeanza kuona kama vile kuna vitu ambavyo havieleweki katika trading. Sasa kwenye video hii nimekutengenezea mambo mazuri ambayo ni saba. Sawa, 7 key things ambazo unatakiwa ujifunze kabla hujaanza kutrade. Hi, my name is Amos George, ni trader wa zaidi ya miaka 4 sasa hivi na nimekuwa nikifundisha hapa YouTube kwa zaidi ya miaka 3 kuweza kuwaelewesha watu jinsi ya kuweza kutrade, kufanya technical analysis, fundamental analysis pamoja na psychological teachings za aina mbalimbali. Kwa leo ninakuletea video hii nikikuelekeza mambo haya saba ambayo ni ya muhimu sana ambayo unatakiwa uyajue kabla hujaanza kutrade au hata kama umeshaanza kutrade uyazingatie mambo haya. Kitu cha mwisho ni cha msingi zaidi, kwa hiyo ukae mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Namba moja, trading sio njia ya haraka ya kupata utajiri. Hii ni notion ambayo watu wanakuwa nayo kwamba anafikiria akishaingia kwenye kutrade atakuwa ameshatajirika ndani ya miezi 2 au ndani ya wiki 2, anataka aingie leo apate profits leo leo. Hapana. Ukiweka mentality ya kwamba umeingia kutrade ili uweze kufanikiwa leo leo, utakuwa unafeli karibia kila siku. So it's best kama utakuwa na kitu ambacho kinakusaidia kichwani kwako wewe mwenyewe kuweza kuelewa kwamba trading it's a journey, sio sehemu ya kufika kama destination tu ni hapo hapo. Hapana. Leo utapata kiasi fulani, kesho utakosa, kesho kutwa utapata, kesho kutwa utakosa, lakini in the long run return yako kwa mwaka, kwa miaka na kwa miaka itakuwa ni nzuri zaidi. Mimi mwenyewe binafsi sijaweza kufanikiwa ndani ya mwaka wa kwanza, nilikuja kufanikiwa kuanzia mwaka wa pili kuelekea mwaka wa tatu huu. So it's a journey, sawa, na sio kitu cha kuweza kupata utajiri wa haraka haraka. Badilisha mindset yako kwenye hicho kitu. Hii point inanileta kwenye point yangu ya pili ambayo nitaongelea kuhusiana na psychology. Psychology yako ni muhimu sana kuliko hata ile strategy ambayo mwenyewe unaitumia kutrade. Sawa, hiki ni kitu ambacho kinawafilisha traders wengi sana, hata wale ambao wameshakuwa pro traders. Wanaingia kwenye trades, unakuta mtu anakuwa na uoga, either anakuwa greedy, anakuwa na revenge trading. Nikimaanisha nini? Anakuwa na uoga kwamba anasema hapa hivi ngoja niingie kwenye hii trade. Akishaanza kuona mabadiliko ya trend yake, anatoka kwenye trade mapema. Au mtu anakuwa greedy, ameshaingia kwenye trade, ameshapata faida yake. Let's say ameingia kwenye trade, ameingia na dola tuseme hata 200, ametoka na faida ya dola hata 1400. Anasema hapa nimepata hii, ngoja niongeze nyingine tena. Kwa hiyo anaingia tena. Akishaingia tena kwenye trade bila kuwa na msimamo wala kuwa na plan nzuri, hela yake yote inasombwa. Kingine ni revenge trading. Umeingia kwenye trade zako alafu umepata losses. Unasema kwamba hamna, mimi siwezi nikaondoka na loss siku ya leo bana, lazima niingie tena kwenye kutrade. Unaingia tena unafanya kutrade tena, unapata loss zaidi na zaidi na zaidi, to the extent mpaka wewe mwenyewe unaharibikiwa kisaikolojia, unashindwa kuelewa kwamba hiki kitu kinahitaji uwe na plan yako wewe mwenyewe kwenye kuingia kutrade. Sawa, hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa uvijue. Point ya tatu ni kufund account yako na hela ambayo unaweza ukaiafford. Fund your account with money that you can afford to lose. Please over please. Wengi wanaingia huku hivi, mtu unakuta amepewa hela yake, anachukulia kama vile kubeti. Sawa? Amepewa hela yake, labda tuseme amepewa hela ya ada, anaingia nayo anaweka yote kwenye kutrade. Au labda ana hela ya kodi, au ameenda kukopa sehemu, ndo anakuja anaingia nayo kwa ajili ya kufanya trading. Trading is a very high risk industry. Kwa hiyo unatakiwa uingie kwenye kutrade na hela ambayo ni extra, yani it's risk free money. Sawa? Usiingie kwenye kutrade na hela ambayo unajua ukiipoteza itakusababishia matatizo hata ya kiakili au matatizo ya kifamilia, ya kijamii. So you need to have extra money ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya trading zako. Point ya nne ni ujue aina yako ya trading ambayo unahitaji kuifanya. Kuna aina nyingi mno za kutrade. Unatakiwa uzijue kwamba mimi, unajijua kabisa kwamba mimi nitatrade kwa style hii na sababu ni kwa nini nina trade katika style hii. Kuna scalpers. Scalpers hawa ni wale ambao wanaingia kwenye time frame ndogo ndogo afu anaondoka tu na faida haraka haraka, kwamba anaingia hapo pa, ana trade kidogo, anaondoka. Kuna day traders. Day traders ni wale ambao wanafanya analysis ya siku nzima, ana trade, anaingia zake kwenye trade yake, lakini inakaa kwa muda wa siku moja tu. Sawa, anakuwa ameshamaliza ile trade yake siku moja siku mbili maximum. Alafu pia kuna swing traders. Swing traders hao ni traders ambao unakuta mwingine anaweza kukaa hata miezi, wiki zinakaa yupo ndani ya trade moja tu hii.
Na kuna wengine ambao ni investors. Investors hawa sasa ndio unakutana nao kwenye masuala ya cryptocurrencies huko, masuala ya stocks. Sawa, wenyewe ni wananunua kitu kikiwa na bei ndogo, alafu anakuja kukiuza kikiwa na bei kubwa. So you need to know what kind of trader you are. Sawa, na ujue ni kwa nini you are being that kind of trader. Na ufuatilie wale watu ambao wanafanya trading kama za hivyo. Sio wakopi, ufuatilie tu their lifestyle and everything that they are living. Wakueleweshe jinsi ya wewe kuweza kufanya nini, kufanya trades zako. Point ya tano ni kuhusiana na backtesting. Backtesting inamaanisha nini? Backtesting ni kuangalia kama ni strategy yako ambayo unayo, unaanza kuirudia kutokana na trades ambazo zisha kutokea huko nyuma. Unakuwa una trade, unaangalia zile trends, unaangalia zile system zako ambazo umejiwekea wewe kama zinafanya kazi kweli kutokana na zile historical data ambazo zilikuwepo kabla hujaingia kwenye soko rasmi. Ukishaona kwamba data zako na trends zako zinaendelea vizuri kuhusiana na zile backtesting na kila kitu, ndio unaweza ukaingia kwenye trading ya kwako moja kwa moja. I think I'll have to create a video kuhusiana na backtesting, so you just be available kwenye hii channel ya kwetu. Usitrust kitu ambacho unakiona mtandaoni directly. Hiyo ni point ya muhimu sana. Sawa, tupo bado kwenye point ya tano kwenye backtesting. Usitrust kila kitu ambacho unakiona TikTok, unakiona YouTube, unakiona Instagram, ukadhania kwamba wenyewe wanavyo trade kule hivi ndio hivi hivyo ambavyo wewe unatakiwa utrade. Wengine ni waongo, wengine wanaingia na demo accounts, wanadanganya watu na kuwauzia courses ambazo ni nzito, alafu wenyewe wanapata faida kwenye kuwauzia courses while they're not making any money from their trades. So you just have to look at what unaona ni cha muhimu kabisa wewe ambacho kinaweza kukusaidia kwenye kufanya nini trades zako. Point ya sita ni risk management. Risk management is king. Always risk 1 to 2% ya ile trade yako, nani ya portfolio yako nzima per trade. Sawa, usiingie na hela yote unaiweka katika trade moja. No. I already told you kwamba trading is a high risk industry, kwa hiyo just risk 1 to 2% per trade. Ukishaona umefail, analyze trade yako, unafanya journaling, sawa, kwenye trades zako. Unaandika kabisa kwamba hapa hivi trade ilifeli kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. So if you enter in another trade, unajua kabisa kwamba hapa nilikosea hapa and I can correct my mistakes kwa kufanya hiki hiki na hiki. Sawa, unajaribu tena, una backtest, unarudi tena katika market ukiwa bado na ule ule mtaji wako. This thing nimeshaongelea sana hata kwenye videos nyingine kwamba it's very important wewe mwenyewe kuingia katika trades ukiwa na risk management kubwa sana. Point ya mwisho ambayo nilisema ni ya msingi kuliko zote ni kuhusiana na education. Education is continuous. Mimi mwenyewe bado naendelea kujifunza, hata wewe unatakiwa uendelee kujifunza. Be a student forever in marketing pamoja na hizi trading, vitu vinabadilika. For instance, sasa hivi kuna masuala ya artificial intelligence. Mtu ana combine artificial intelligence pamoja na trading zake. Kuna masuala ya portfolio management, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo kila siku unaendelea kujifunza. Ndio maana I have created a certain simple course, ni free, ambayo nitakuwa naipost hapa pa YouTube. Nikifundisha from the beginner stage ya kujifunza kutrade, unatakiwa ujue nini na nini, mpaka pro level ya kufanya trading. So be prepared na uwe karibu katika channel hii. Utakuwa unajifunza vitu mbalimbali kutokana na yale ambayo mimi mwenyewe naendelea kujifunza, kwa sababu I am also still learning. I have decided to start afresh kuweza kujifunza from the beginner stage. So I'll be teaching you the ways ambazo mimi ninazitumia sasa hivi, vitu ambavyo nilivikosea muda ule sasa hivi nitakuwa navikosoa. So you will be in a very good stage ya kuweza kujifunza na kuweza kuwafundisha hata na wengine pia. If you like this kind of content, kindly like and subscribe kwenye channel yetu, na uwe karibu kabisa, unaweza ukashare na wengine ili waweze kuwepo karibu na waweze kujifunza. And asante. This is Amos George signing out.